Ambapo zaidi ya watu 20 wamefariki, wengine 16 wameponea huku wengine wakiwa hawajulikani waliko baada ya basi walimokuwa wakisafiria kutumbukia kwenye mto Enziu katika eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui. Abiria hao walikuwa wanaelekea harusini eneo la Nuu katika kaunti ya Kitui. Mwanahabari wetu Nuru Abdulaziz atakuwa anatanguliza na taarifa hiyo, lakini mtazamaji wangu ni kufahamisha tu, ni kukutahadharisha pia vile vile kwamba picha utakazoziona kidogo zinavunja nafsi.
Kwa mujibu wa picha hizi zilizopigwa na wakazi wa Mwingi dakika chache kabla ya ajali, ni dhahiri kuwa daraja hili lilikuwa limefurika maji ya mto Enziu. Pale dereva alipoamua kujaribu bahati yake kwa kuwavukisha abiria wake hadi ng'ambo ya pili. Lakini ndiyo ilikuwa mwisho wa safari. Tukiandaa taarifa hii, watu 20 walikuwa wamethibitishwa kufariki, 16 wakiokolewa huku wengine wakizidi kutafutwa, kwani inadaiwa basi hilo la abiria 51 lilikuwa limebeba abiria kupindukia. Wakazi walioshuhudia ajali ndio walisaidia katika shughuli za uokoaji, huku idadi kamili ya waliokuwa katika basi hilo ikiwa haijulikani. Abiria wa basi hili, wengi wao wakiwa waimbaji kwaya, walikuwa wanaelekea harusini katika eneo la Nuu, kaunti ya Kitui. Picha hizi ni za kundi hilo likifanya matayarisho kabla ya kuanza safari yao.
It is with great sadness that I send my condolences to the families, to the friends of our beloved people who have perished in Mwingi in that very bad bus accident. I also condole with my fellow governor, Mama Charity Ngilu, kwambia pole sana. This is a very heartbreaking time for all of us. I have mobilized
Kwengineko katika kaunti ya Isiolo, wafugaji ngamia wamepata hasara ya mamilioni ya pesa baada ya ngamia wao 315 kusombwa na mafuriko mtoni Ewasonyiro kutokana na mvua kubwa iliyonyesha kwa muda wa siku mbili kaunti za Isiolo, Meru na Laikipia.
Wakati ya jilali tulitoa ng'ombe ngamia kutoka hapa tukapeleka the other side Merti. Sasa kiangazi ikawa ikazidi sana, Isiolo ikanyesha mvua kabla pande ya Merti kunyesha mvua. Tukaambia wajamaa mlete ngamia pande hii, wasonge pande ya Isiolo. Kukuja pande hii ngamia zikaenda pale kwa lago kwenda kunywa maji. Kuingia kunywa maji, wakati hiyo laga haijakuja. Maji ikakuja, maji kwa wingi, ikabeba ngamia 315.
Tumeenda kwa serikali yetu, tumeenda kwa kaunti yetu, hatujapata usaidizi yoyote. Ukipigiwa kiongozi yetu, ukipigiwa simu wote ni wateja, wengine hata wa receive, ukiwaandikia message hawarudishi.
Ngamia hao 315 walioangamia wanamilikiwa na wafugaji 10. Nuru Abdulaziz, NTV.